Angalia tabia ya makanga. Angalia vile wanafanyanga.
Makanga kazi yao ni kukula. Unaona ukinunua matatu ujue umenunulia makanga. Si hata kuna tani boy alikaa tu na gari ya wenyewe miezi 6 akanunua yake.
Hata mimi basi wacha nitatafuta hiyo laini nikuwe makanga.
Ah, mimi siwezi fanya kazi ya makanga.
Ya ina si bora inaleta pesa.
Angalia sasa.
Angalia nduthi.
Hiyo pikipiki ikifika Ndondori ni Mungu. Umeona hiyo mguu haina pumzi.
Haina pumzi na vile amebebesha. Wa. Na hii barabara leo iko na magari mingi.
Unajua leo kuna mazishi huku juu.
Ya nani tena?
Sijui alikuwa nani huyu jamaa hata sijui lakini kuna mazishi.
Hai.
Na si bwana, hata ningejua mimi ningeenda hiyo mazishi. Unajua mazishi, ukiwa mazishi kuna kitu moja haitakusumbua.
Sasa ungeenda kufanya nini huko? Kama
Ni lazima huko kutakuwa na chakula.
hapo sasa, hapo sasa. Ehe.
Hiyo ni jambo moja haitakusumbua. Sasa haya ndio hiyo huyo mtu wa huyu jamaa anajifanyanga aje.
Angalia. Huyu si ni yule jamaa mwenye anajifanyanga yeye ni tajiri na kung'ara ng'ara hapa.
Na jana juzi unaona mwenye hiyo lori driver ameshikwa na polisi.
Halafu
Na alishikwa tu kiupusi upusi sababu alikuwa anaendesha na kulikuwa kumenyesha. Kumbe hana license.
basi nilikwambia madereva wa siku hizi hata waendangi shule kusomea hii mambo ya kuendesha.
Lakini wacha nikwambie, hey, unaona nini inaitwaje? Unaona ndege? Ndege huwa ikiwa inapaa juu hivi, ikifika juu huwa ione ilikuwa inaenda Somalia na imeanza kwenda Uganda. Inawekwa gear ya reverse. Ndege inakuwa na gear ya reverse.
Kwani inakuwa na gear reverse?
Yes.
Ai.
Inawekwa tu gear ya reverse.
Mimi ningependa kuingia kwa ndege.
Unaona ikiwa juu imerudi nyuma. Inawekwa mbele sasa ndio hiyo.
Ndio hiki kingine sasa, ndio hiki kingine. Ona. Ona vile huyu jamaa anakimbiza. Si nilikwambia madereva siku hizi hawaendangi shule.
Siende pole pole. Sasa ni haraka ya nini?
Angalia. Na angalia karibu hata ng'onge.
Mi kwanza kuna kazi siwezi fanya. Unaona huyu jamaa vile amekaa hapo kando ya driver, mi siwezi kuwa makanga.
Hiyo ni kazi ya upuzi. Baiskeli.
Sasa hao wanafaa kuhurumiwa.
Sasa mtu ako na baiskeli anabebesha gunia kubwa.
Hii kazi, unaona kama mimi kazi ya mbili siwezi fanya. Kuna jamaa alikuwa ananiambia twende town nifanye hoka. Hiyo siwezi fanya.
Ya kuzungusha mali mali.
Siwezi. Hiyo si kwanza, hiyo si kazi.
Hiyo ni kazi ngumu. Hebu piga mahesabu ati uzunguke kwa jua.
Hata hili ni akae hapa Gishagi. Si naenda kwa home, nakula kwa mama, nakunywa, nalala.
Alafu sasa nini?
Nini ingine?
Alafu hakuna na town utakuwa unalipa nyumba.
Silipi nyumba. Unajisumbua nini? Kwanza hizi pikipiki.
Haja gani?
Mimi pikipiki siwezi kufanya kazi ya boda.
Kazi ya boda ni ya kuchokesha bwana. Inachokeshanga. Sasa unafanya nini? Unajua siku hizi hata hakuna haja hata ufanye kazi ya kuchokesha ati ndio upate pesa.
Siku hizi ni lakini
Imagine kuna mtu ati anakaa hivi tu kama sisi hivi na pesa inaingia.
hawa jamaa juzi kina Karanja wameanza kuchimba vikingi za stima, wanachimba hiyo mashimo. Sasa mimi nikaitiwa nikasema siwezi fanya kama hiyo.
Ule karanja mwenye anakujanga na gari.
Unajua ni vizuri kile huwezi huwezi.
Si ndio hiyo sasa. Kama we ama tu organize basi tuende basi tukulimianga watu mashamba.
Wewe enda peke yako. Mimi nataka kazi yenye ni kazi.
Kama gani?
Kazi unatoka kwa ofisi bwana, ukiwa wewe ni msafi.
Umefunga tai.
Na kwanza ni wanilipe vile nataka.
Si wewe, si vile wao wanataka.
Ai. Kwani wao ni nani?
Sasa hapo sasa. Hapo sasa. Hebu angalia.
Sasa hii itafika Nairobi saa 2 ya usiku.
Unaona vile inaenda pole pole.
Hao watu unaona wamelala wote.
Maji, angalia ingine. Inaenda pole pole kama mkokoteni ya punda.
Sasa we bado una bet. Mimi nimekaa wiki 2 sijapata pesa ya kubet.
Sasa wewe ukisema mimi huna pesa, mimi si ndio sasa nimekaukiwa kabisa. Unakula hapa miayo tu miayo tu. Si unigawie hata mimi. Wewe unakula miayo juu ya kushiba.
Bwana hata sioni. Njaa bwana.
Njaa, njaa wewe. Hata mimi niko hivyo hivyo.
Unajua jana nilifika home nikakuta wamepika. Kukawa kuko na wageni. Sasa ile nilikuwa nimewekewa ikapatianwa, mimi sikupata kitu.
Wageni wakakula food yako.
Ungefanya nini? Na nikuuliza mokoro ananiambia umeoa hapa ndio mimi ni bibi yako ndio uniitishe chakula.
Yaani uko serious unaenda kutisha mokoro full.
Yaani kama mokoro anitakii sijui ni nini. Yaani kuna siku hizi kuna vile eh? Sasa tufanye hivi. Twende hapa kwa mama nani? Twende tumkute tu, mimi niko na 5 bob.
Koboli tu. Ngori.
Yes, wewe utoe ile kitu uko nayo.
Mimi sina chochote. Si ndio nilikuwa nakwambia tuende tuchemshe mahindi.
Haya basi, si tuende tukope tu nini? Tukope kikombe. Mimi niko na shilingi 5.
Sasa tano hata itatosha kikombe moja ya supu.
Tutafanya hivi, nisikilize. Mimi nakuwa profesa. Tutafanya hivi, tukifika hapo niko na 5 bob. Nimpatie ikiwa down payment ya kikombe moja ya nini?
Ya supu.
Ya supu. Alafu atupatie tugawane. Hii njaa bwana itatumaliza.
Sasa atakubali kweli leo? Unajua ile ingine bado hatukumlipa. Ile ya mandazi.
Kai, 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 kai. Lakini tujaribu tu.
Atakubali?
Tujaribu tu.
Madhe. Madhe alikuwa hapa nataka kumuita.
Madhe, kwani yako wapi?
Madhe.
Yo.
Leo umejificha huko ndani.
Ehe, mmekuja mpaka jikoni leo?
Tunakutafuta.
Karibuni basi.
Asanti.
Sasa madhe, sasa sisi tuko na njaa na mahali tulikuwa tunafuata kazi hatujapata.
Niwasaidie aje? Mko na jana chakula nimepika ziko hapa kwa wingi.
Sasa ndo tumekuja kukula.
Nimewapikia. Karibuni.
Sasa kuna mahali tulikuwa tunatafuta nini? Tunafuata kazi hatujapata. So tunaomba utukopeshe chai.
Na si nimeona sura zenu hapa hivi tangu asubuhi.
Sasa unajua jirani, tulikuwa tumekaa hapo tumemwongojea mama.
Si ni magari mlikuwa mumehesabu hapo?
Madhe, sasa si unajua ni kujikeep busy na kuhesabu magari.
Nimewaangalia tu sura zenu, nimewaona hapo mlikuwa mnahesabu magari. Na kwa sababu vijana wamezoea tabia kama hizo, alafu mnakuja hapa, mimi nimeenda soko, nimeleta mboga, nimeleta nini, unga, nimenunua pesa.
Sasa unajua nini madhe?
Alafu mkujage hapa niwakopeshaje kila saa, alafu mnapotea na pesa zangu.
Madhe. Hapana, si hivyo madhe. Unajua sasa ile kazi ni ule mtu bado hajafika kutupee kazi.
Madhe, hiyo
Sasa akitupee, si tutapata pesa tukulipe.
Sasa asipokuja hamutakula, hamutaishi.
wewe wacha niongee na madhe.
Si mtafute kazi kwa mahali pengine.